Umefua dafu baada ya kuanzishwa kwake miaka 5 iliyopita. Mradi huu unaofadhiliwa na Idara ya Kitaifa ya Utafiti unalenga kuongeza maradufu uzalishaji wa maziwa na nyama ya ng'ombe, kwani aina ya ng'ombe hao hutoa takribani kati ya lita 10 na 15 za maziwa kila siku. Aidha, mchunguzi mkuu wa mradi wa shirika la utafiti wa mifugo la Kenya, Samuel Mbugo, amesema kuwa wana mpango wa kupitisha teknolojia ya kisasa itakayozalisha vinasaba bora wa mifugo hao.
Increase productivity of the Sahiwal cattle among the smallholder farmers in my community, and specifically focusing on milk production in this particular part of Narok County. That was the main objective of this project. So far, we have engaged farmers across the Lolgorian county, I mean sub-county, what we call the Transmara South now sub-county. 10,000 farmers have benefited from this project so far.
We came to hand over to the community a research project by KALRO, more specifically our researcher here, Dr. Mbuku, the Sahiwal breed of cattle, which are high yielding in terms of meat and milk. We are using this as a pilot, and through KALRO, we are going to extend to the northern eastern corridor where I think we need such breeds which are resilient and high yielding.
Unfortunately, the cow is
Naye waziri wa vyama vya ushirika na biashara